Hali gani mtazamaji wa Barmedas TV, karibu katika matukio. Mimi ni Rehema Evans. Mbunge wa Ilemela ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Angelina Mabula amewataka wahudumu wa kituo cha afya cha Sangabuye kilichoko katika halmashauri ya wilaya Ilemela kuhakikisha magari ya wagonjwa yanatumiwa ipasavyo kubeba wagonjwa na sio kufanya kazi zingine tofauti. Mabula ameyasema hayo katika kituo hicho wakati akikabidhi gari ya kubebea wagonjwa, msaada uliotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kupitia Wizara ya Afya nchini.
Ambacho kiko bize kuliko vituo vingine kwa sababu kinahudumia kata tatu za hapa na bado kinahudumia wenzetu wa Magu na visiwa vilivyoko jirani hapa Bezi na kile kingine cha Tefu. Sasa kilipokaa hapa kituo hiki, huduma zake zinahitajika sana na hazitakiwi kupungua kwa namna yoyote ile. Kwa tunapoongelea habari ya wagonjwa kuja hapa na namna ya kuweza kuwasafirisha, yani ni lazima tuwe na uhakika na usafiri ulipo. Kwa ndio maana tunasema kwamba gari hii imekuja hapa kwa sababu ya kurahisisha huduma katika kituo hiki ambacho kina theater nzuri na inafanya kazi, lakini ikitokea tatizo lolote limetokea hapa, mgonjwa asipate tabu. Na hii ambulance ambayo leo tunaikabidhi hapa, tunawashukuru sana wenzetu ambao wametukumbuka, na imeletwa hapa makusudi kwa sababu tatizo kubwa la kanda ya ziwa huku kulikuwa na vifo vingi vya kina mama wajawazito na watoto, lakini wakati huo huo takwimu zetu hazikuwa nzuri kiafya. Sasa akasema namna ya kuboresha maeneo haya ni kuhakikisha wanapata huduma, huduma ikiwa ni pamoja na ya usafiri. Sasa gari hili la wagonjwa ambalo lipo ni tofauti sana na lile lingine lililokuwepo hapa ambalo tulipata kutoka kwa wafadhili. Gari hili linayo huduma ya saa humo ndani, kwamba mgonjwa akichukuliwa hapa kama anawahishwa, lazima pia warekodi wajue wamemtoa hapa saa ngapi na anafika kule anakokwenda saa ngapi.
Akizungumza na wananchi wa Sangabuye, Mabula amewaasa wajawazito kuhudhuria kliniki mapema ili kugundua tatizo linaloweza kujitokeza kwa wakati, huku akiwataka watu wote kuona umuhimu wa kujiunga na afya ya jamii TIKA ili kuwa na uhakika wa matibabu kwa mwaka mzima.
Akina mama wajawazito, akina mama na watoto, tunawaomba sana yale mahudhurio ya kliniki. Ukishabeba mimba yako, ukishajua tu tayari una mimba, yani usichukue muda, hakikisha unaanza kuhudhuria kliniki ili mpaka kufika mwisho wa safari yako unakwenda salama. Lakini pia kituo hiki kina mwamko mdogo sana, limeletwa kama changamoto, mwamko mdogo sana wa watu kujiunga na afya ya jamii, kwa maana ya kuwa na ile kadi ya TIKA. Tunasema tiba kwa kadi, si ndio? Sasa hapa ndugu zangu, naomba niwaambie kitu kimoja. Usipozingatia hilo, kwa sababu wewe huongei na Mungu na ukampangia unataka uishi namna gani, afya yako ni ya muhimu kuliko mambo mengine yoyote. Kadi mtakavyoweza kukata kadi za afya, kwa maana zile kadi za TIKA kwa manispaa yetu ambayo ni 20,000 kwa kila mmoja, unakuwa na uhakika wa matibabu yako kwa mwaka mzima.
Licha ya kupokea gari hiyo, kituo cha afya cha Sangabuye kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa watumishi wa afya, uhaba wa nyumba za watumishi pamoja na ukosefu wa maji safi na salama.
Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela ina jumla ya watumishi wa afya wa kada mbalimbali 319 sawa na asilimia 52.6 ya mahitaji yote ya watumishi. Watumishi wanaohitajika ni watumishi 606, hivyo kufanya kuwa na upungufu wa watumishi 287 wa kada mbalimbali na kufanya kuwa na upungufu wa asilimia 47.4 ya watumishi wote, pamoja na uhaba wa watumishi wa afya wa kada mbalimbali wenye sifa stahili. Mpaka sasa kituo chetu cha afya Sangabuye kina watumishi 25 tu wa kada mbalimbali. Vile vile kuna uhaba wa nyumba za kuishi watumishi, ukosefu wa miundombinu muhimu kwa ajili ya kutolea huduma za afya kama vile wodi za wagonjwa, uchache wa vyumba vya kutolea huduma, ukosefu wa umeme wa gridi ya taifa kwa baadhi ya majengo, ukosefu wa maji safi na salama unaoathiri utoaji wa huduma za afya hasa zile za upasuaji.
Kwa upande wao, wakazi wa Sangabuye wamelalamikia suala la ukosefu wa dawa katika kituo hicho, suala lililokanushwa na mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Wilbrod Kahumza.
Mwingine tunakuta dawa zipo au wakati mwingine hazipo, lakini pia nashukuru tu Mheshimiwa mbunge na uongozi wake wote kupata chombo cha usafiri ni kuwa kasi sana au haraka sana kuweza kuhudumiwa wagonjwa, kufatwa mahali sehemu nyingine na kuletwa mahali hapa.
Ni kweli kuna kipindi mtu anaweza kuja akakuta dawa fulani, inategemea na ugonjwa, labda ugonjwa wake alionao wakati huo dawa haipo. Kwa hiyo akiondoka lazima aseme ameikosa dawa. Na maana baada ya kupata ambulance huduma zimeboreka zaidi, na ndiyo maana nakuambia vifo vya mama wajawazito, hata wale magonjwa mengine kama anemia vimepungua, kwa sababu tukiona kwamba tuna upungufu tunapeleka Sekou Toure moja kwa moja na akawi mgonjwa. Kwa hiyo ujio wa ambulance hii ya kisasa na uhakika kutapunguza vifo vya mama wajawazito, hata magonjwa mengine ya watoto, hata wengine watu wazima, kwa sababu ambulance ni ya watu wote.
Rehema Evans, Barmedas TV.